Hongereni kwanza Kevoo kwa
Asanteni kwa kuja, asanteni kwa kuja, asanteni. Nilikwambia hatutaki ubingwa wa bure, na kweli wameleta timu, tumewachebenga. Where is Elie Mpanzu? Where is Kibisawala?
Walisema hamwezi
Where alikuwepo uwanjani Kibisawala?
Si walisema hamwezi kubeba ubingwa bila
Oh. Yanga haiwezi kumkoba Mpanzu. Nani kasema?
lakini si mmemkaba.
Anakabwa Mpanzu mpaka Mangungu na bado tunachukua kombe. Huu ni ubingwa wa 4 mfululizo. Hichi ni kipigo cha 5 mfululizo. Katika kitu TFF wasije wakajichanganya ni kumweka mai wetu kwenye ngao ya jamii. Tuna hasira na ngao ya jamii kuliko hata hii. Kwa sababu kwenye hii miaka 4 walitupokonya ngao. Tuna hasira kweli kweli, hasira za kutupokonya ngao Tanga mpaka leo tuna hasira nao.
Na ngao sinacheza kwa nanili kwa ligi.
Sasa leo ule ubishani, hiyo ngao utajua mwenyewe, tuna discuss vilivyoisha. Umeona kati ya MVP na MVP.
Nimeona.
Umemwona Jinshalala, umemwona Pacome Zouzoua Peudo, profesa wa boli. Man of the match, goli nzuri, assist nzuri, most valuable player.
Saizi hamna mpira, kuna siasa.
Most valuable player.
Mpira uko neo jimini.
Most valuable player Pacome Zouzoua. Oya, sio poa. Hii Yanga sio poa. Sasa hiyo ndio Yanga ambayo Stephane Aziz Ki yupo. Clement Mzize kama angeongeza tu umakini.
No Aziki, no problem.
Katika siku ambayo mabeki wa Simba wanaenda kulala na usingizi ni leo baada ya kuingia Clement Mzize. Kama angeanza kuna watu wasingemaliza mechi. Umemwona kwanza Israel Patrick Mwenda?
Nimemwona.
What a sign. Watu oh, Kibisawala, Kibisawala. Niliwaambia Elie Mpanzu ni mchezaji wa kawaida kabisa. Tokea amekuja ligi kuu ya NBC Mpanzu hajawahi kushinda hata tuzo ya man of the match. Alipata promo kubwa, mchezaji wa kawaida. Na huyu Elie Mpanzu Kibisawala ndio overrated player kwenye ligi yetu.
Mnazungumziaje ubingwa? Mmemaliza msimu mbele ya Simba, mmemfunga na ubingwa mmechukua mbele yake.
Ya, na ndio ubingwa ambao sisi Yanga kawaida yetu furaha ndio jadi yetu, kuwafunga makolo ndo kipimo chetu.
Hii situation.
Kwa hiyo pengine kabla ya kucheza na hawa watu ilikuwa hatujioni kama tuna ubora. Tumewashabanga 2, zingeweza kuwa 3, 4 mpaka 5 kama umakini ungeongezeka. Na ndo Yanga yenye majeruhi. Dube amecheza pale anaumwa vibaya mno. Duke Abuya amecheza yani chini ya kiwango. Clatous miaka yote tokea namjua Clatous Chota Chama kwenye dabi za Kariakoo, sijawahi kujua kama Chama anaweza kuperform. Hii ndo dabi ya kwanza. Hii ndo dabi ya kwanza Clatous Chota Chama kuperform tokea amekuja Tanzania.
Shukrani sana.
Shukrani sana.